Tumekuwa tunaongozwa na kitabu cha Esther mlango wa 2 mstari wa 21 na 23. Sitausoma kwa wale ambao mmekuwa mnatufuatilia toka mwanzo. Kwa hiyo ambaye ni mara ya kwanza, ingia kwenye YouTube channel, angalia somo ambalo lilianza kuanzia wiki iliyopita. Angalia part 1, namna ya kuombea, part 1 kwamba nguvu ya maombi katika kukurejeshea hatima yako. Utakutana na somo zima limeandikwa, lina part 4, yes, tulifika 5, then jana ni 6, leo ni 7. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ya Mordekai akiwa katika nchi ya Wamishoni, amemtetea mfalme, mfalme amemsaidia mfalme, hakuuawa na walinzi wake. Wale walinzi waliopanga njama ya kumuua mfalme wakauawa. Aliyepandishwa cheo si Mordekai bali ni Hamani. Na nilikupa historia ya vita kati ya Hamani na Mordekai. Sitamani kurudi huko sana, lakini kumbuka tu nilikwambia kwamba hatima yako imebebwa kwenye maombi, iko mikononi mwa Mungu. Ili uweze kuipata ni lazima umwombe Mungu. Lakini pia kuna vita katika kupata hatima yako. Destiny yako iko mikononi mwa Mungu, lakini ili kuipata kuna vita ambavyo adui anaweza akavisimamisha. Ayubu anasema nilitegemea mema, yamekuja mabaya. Mhubiri anasema kuna mambo ya kushangaza, wafalme wanatembea kwa miguu, watumwa wanapanda farasi. Ya kwamba kuna mtu anaweza akatembelea tu kibali chako, yeye akafanikiwa, wewe ukaendelea kusota chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikakwambia kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao shetani ndio mkuu wa ulimwengu huu. Sio mimi, neno linasema ni mkuu wa ulimwengu huu. Na kama aliweza kumwambia Yesu, ukinisujudia kidogo tu nitakupa kila kitu, uwe na uhakika na wewe usipojua namna ya kumsujudia Mungu wako utajikuta umeenda kwa shetani, na utajiri wa shetani unakuwaga na maumivu makali. Kwa hiyo tukawa tunasema kwamba ili kuvipata vitu vyetu ambavyo tayari tuko kwenye ulimwengu, na ulimwengu neno linasema yuko mfalme wa uwezo wa anga au yuko Mungu wa dunia hii ambaye ndo anapofusha fikra za watu, ni lazima tuwe na maombi ya nguvu. Nikakwambia unapoomba kwa habari ya destiny yako, kuna muda mwingi utakaotumia sio kumwambia Mungu tengeneza destiny yangu. No, Mungu alishaitengeneza kabla hujazaliwa. Wewe ulishajulikana unafanya nini. Alimwambia Yeremia, kabla hujawekwa tumboni mwa mamako nalikujua wewe ni nabii wangu. Paulo anasema nalitengwa na Mungu toka tumboni mwa mama yangu. Kwa hiyo kila mtu ana exist tayari, baraka zako zipo. Soma Waefeso 1:3. Zipo, wala usimwambie Mungu ninaomba destiny. Destiny yako ipo tayari. Shida ni kwamba imeshikiliwa na nani? Imeshikiliwa na nani? Na ndio maana nakwambia kwenye maombi ya kudai hatima yako, huendi kumwambia Mungu nipe hatima yangu. Mwambie shetani, achia hatima yangu, achia vitu vyangu, achia fedha zangu, achia watoto wangu, achia, achia. Yani you command the devil to release. Hallelujah. Jana tulisema kwamba maombi yanarejesha haki zako zilizoibiwa. Lakini leo nataka uone kwamba tuangalie pointi nyingine, maombi yanarejesha uzima ulioibiwa na adui. Uzima ulioibiwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Esther 7:3-10. Esther 7 mstari ule wa 3 hadi wa 10, neno nasema, ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vyema nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa mimi na watu wangu ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia, kama tungaliuzwa kuwa watumwa wa wajakazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Esther, ni nani huyu tena yuko wapi ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi?
Esther akasema, ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia. Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme. Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda alipokuwapo Esther. Mfalme akasema, namna gani? Je, utamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu? Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani. Ndipo aliposema Habona, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani alomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake. Basi wakamtundika Hamani juu ya mti aliomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tunaangalia namna ambavyo maombi yalibadilisha hatima ya Mordekai na taifa zima la Wayahudi. Na nimekuambia pointi ya leo ni kwamba maombi yanarejesha uzima ulioibiwa na adui. Ninapoongea kwa habari ya uzima, uzima ni tofauti na uhai. Uhai, mtu anaweza akawa anaishi, ni kile kitendo cha mtu kuendelea kuishi. Pumzi bado iko ndani yake, pumzi ya Mungu, ile roho bado iko ndani yake, huyo mtu yuko hai au kiumbe kiko hai. Lakini uzima una sosi yake ni moja tu, ni Yesu Kristo. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Baba na mimi mwanao uliyenipeleka. Kwa hiyo kuna sehemu unasoma kwenye Yeremia nafikiri, anasema nimekupanda mzabibu mwitu, leo umekeukaje kuwa, nimekupanda mzabibu mwema, leo umegeuka vipi kuwa mzabibu mwitu? Kuna namna ulipandwa, lakini unaona jinsi unavyoenda sio kama ambavyo ulipandwa na Mungu, sio kama Mungu alivyotaka. Kwenye Ufunuo anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Yaani bado wanajua huyu ni Lydia, lakini the real Lydia is no longer. Kwa nini? Uzima wa Yesu umeondoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa kina Hamani na Esther, huyu Hamani alipoona Mordekai amsujudii, akaenda akatoa mbio, akatengeneza mpango kazi, wakapiga kura. Mwaka mzima wanatengeneza sheria ya kuwaua Wayahudi. Halo. Unaweza ukawa unatembea lakini uzima wa maisha yako uko subjected. Kuna watu wamekaa mahali wanapanga namna ya kukuua, wanapanga namna ya kukuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Nina rafiki yangu mmoja, mtumishi wa Mungu, akienda popote yeye hali chakula wala hali kitu chochote. Anasema yeye walishawahi kumpoison. Sasa mpaka mtu afikie hali hiyo, ni hali ambayo ni ngumu, kwamba yeye anaendelea na mambo yake, lakini kuna watu wamekaa mahali wanawaza jinsi ya kukuua. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea lakini uzima wako tayari ulishaondolewa, au tayari umeshawekewa mikakati ya kuuawa. Unasema Lydia, unasema nini? Paulo, kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, watu 40 walijitia nia yao wakafunga. Sasa sijui walikuwa wanafunga na kumwomba Mungu yupi ili wamuue Paulo. Kwa nini watu wa Mungu tunahitaji kuomba? Uzima wetu tunaotembea nao uko mikononi mwa Mungu. Lakini tusipoomba, adui anaweza akapanga mbinu zozote za kukuondoa wewe. Wewe unatembea tu unajiangalia kwenye kioo, unafanya ni muda wa maombi hauna. Kuna mtu anang'ata meno, anasaga meno, anasema nitahakikishaje fulani ameondoka kwenye ile position? Nitahakikishaje ameondoka ili niendelee kufanya vitu vyangu? Bwana Yesu asifiwe. Hamani Amepanga waue hawa ndugu wote, Wayahudi wote wafe. Pata muda soma kitabu cha Esther chote. Lakini Esther alipoambia Mordekai, mkafunge kwa ajili yangu, nami nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria. Unaona, siku ya tatu ya yale maombi, Esther anapata ujasiri. Esther anavaa vazi la kifalme. Nilikwambia maombi yanakubadilishia identity au vazi. Anavaa vazi, anaanza kuamua mwenyewe. Mfalme anamwambia unataka ni? Anasema ninataka niandae karamu. Ninaomba na watu watakaohudhuria, mmoja wapo ni Hamani. Sasa hapa nilipokusomea leo, unaona kabisa uzima wa wana wa Israeli ulikuwa kwenye mikono ya Hamani kipindi hicho. Maana alishapitisha hadi sheria ya kuwaua. Lakini maombi ya hawa ndugu yalibadilisha mtembeo wa ile kitu. Badala ya wao kuuawa, Hamani ndo anauawa. Mordekai ambaye alikuwa Hamani ameshatengeneza mti wa kwenda kumtundika, ndio Mordekai huyo huyo alikuja akavaa vazi la kifalme, akapewa na farasi, akapewa na pete, alafu Hamani akaenda kutundikwa kwenye ule mti. Nataka nikwambie kitu, mtu wa Mungu, maombi yana uwezo wa kukurejeshea hatima yako. Maombi yanaweza yakabadilisha kile maadui zako walichokusudia, badala ya kukupata wewe kikawapata wao. Ndio maana neno linasema shimo walilolichimba wametumbukia wenyewe. Kuna watu wanawachimbia wenzao mashimo, lakini in reality yule aliyechimbiwa shimo akikaa vizuri na Bwana, yule aliyechimbiwa shimo akikaa vizuri na Bwana, akamwabudu Bwana, akautafuta uso wa Bwana, nataka nikwambie waliomchimbia shimo watatumbukia wao wenyewe. Kwa sababu gani? Mungu wetu si dhalimu. Kila mtafutaye kwa bidii hujidhihirisha kwake, na huwapa thawabu wale wanaomwendea. Sikia mtu wa Mungu, sio saa ya kulia, sio saa ya kuomboleza, ni saa ya kujikunguta mavumbi, ni saa ya kusema ya kwamba nifungwe mshipi wa nguvu kwenye kiuno changu, mikono yangu ifungiwe nguvu, miguu yangu ivikwe utayari, nivae na chapeo ya wokovu na diria haki kifuani, ninaenda kupigana. Kila aliyeshikilia hatima yangu unaiachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uzima wangu ulioiba, uzima wa biashara yangu, uzima wa afya yangu, uzima wa kazi yangu, uzima wa ndoa yangu, unauachia adui. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, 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 achia. Wanaachia na kuambia unabaki una amani, unabaki unastawi. Waliokuwazia mabaya yanawarudi wao. Hamani alimwazia Mordekai mabaya, yalimrudi yeye Hamani. Mungu wetu si dhalimu. Neno linaniambia katika Waebrania 13, Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Oh, Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Sikia mtu wa Mungu, weka vizuri na Bwana, weka vizuri na Bwana. Akisema ndio, hakuna awezaye kuweka X. Akiweka tiki, hakuna awezaye kuweka X. Oh, you are more than a conqueror in Jesus name. Hakuna uganga wala uchawi kwa Yakobo. Wewe ni mzaliwa au ni mrithi pamoja na baraka za Ibrahim. Unapomwamini Kristo moja kwa moja unakuwa umeunganika kwenye ukoo wa Ibrahim. Ukisoma Galatia 3 mstari wa 13 na wa 14, anasema Kristo aliangikwa msalabani akafanyika laana ili sisi tuwe baraka, ili ile baraka ya Ibrahim itufikirie na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hamani anapigana na watu ambao tayari wana agano na Mungu. Nakwambia mtu wa Mungu, kupigana na mtu aliye na agano na Mungu hutakaa uweze. Wewe fanya agano la kumtumikia Mungu. Hamani alijaribu kuwaua Wayahudi, alishindwa, akauawa yeye. Hitler, wasomaji wa historia nakumbuka vita vya pili vya dunia. Hitler aliweka movie ya kuua Wayahudi na aliua Wayahudi milioni 5 plus, lakini yeye mwenyewe alienda kujiua. Bwana Yesu asifiwe. Na Wayahudi they are still there. Yeye alikuwa ametengeneza mkakati wa kuhakikisha tunahakikisha jini zote Wayahudi habaki hata mmoja duniani. Sikia, Wayahudi ni firstborn wa Mungu. Na Mungu anasema mwache mzaliwa wangu wa kwanza akanitumikie. Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Hata siku moja ukipambana na mtu ambaye amebeba agano na Mungu, wewe ndio utaanguka.
Hebu acha ufanye agano na Mungu la kumtumikia. Acha ufanye agano na Mungu la kwamba wewe utakaa kwenye uwepo wake siku zote. Oh, nataka nikwambie maombi ya kuvunja na kuharibu yatapungua sana kwako. Utabaki kumshukuru Mungu, alafu malaika wanapigana, malaika wanapigana, malaika wanapigana. Acha tukae kwenye uwepo wa Bwana, kwa sababu uweponi mwa Bwana ndipo tunapokutana na vitu vyetu, ndipo tunaporudishiwa uzima wetu. Kuna watu mnapita kwenye magonjwa, oh, afya iliyoibiwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, asubuhi ya leo pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biashara zilizoibiwa, biashara ambazo zimetamkiwa mauti wakati bado zipo, katika jina la Yesu natamka uzima, natamka uzima kwenye hizo biashara, kwenye hizo kazi, kwenye elimu yako, natamka uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanakurejeshea mamlaka yako iliyoibiwa. Maombi yanakurejeshea mamlaka yako iliyoibiwa. Esta 8:2-8. Esta 8:2 na mstari ule wa 8. Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani akampa Mordekai. Naye Esta akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wa Hamani. Mstari wa 8. Basi waandikieni Wayahudi pia vyovyote mpendavyo kwa jina la mfalme, mkatie muhuri kwa pete ya mfalme, kwa kuwa andiko lililoandikwa kwa jina la mfalme na kutiwa muhuri kwa pete ya mfalme hakuna awezaye kulitangua. Bwana Yesu asifiwe. Hamani ambaye alimnyanyasa Mordekai, Mordekai akaibiwa destini yake. Mordekai alipoomba kwa bidii, Hamani aliuawa. Hamani ambaye alitabiri kwamba Hamani na Wayahudi wote wauawe, Mordekai na akina Esta walipofunga na wale Wayahudi wengine kuomba, kifo kilibadilishwa kikaenda kwa yule mtesi wao. Lakini Mordekai anapewa mamlaka, anapewa pete ya kifalme, anaanza kuwa na yeye ni mtoa sheria, na yeye ni kutoa maelekezo. Kwa nini? Maombi yamemrejeshea mamlaka. Tumeumbwa na uungu ndani yetu, tuna mamlaka dhidi ya kila kitu chenye mwili. Ndio maana Yesu anasema yeyote ambaye ataniamini, kazi nilizozifanya naam kubwa kuliko hizi atazifanya. Anasema tena mtakanyaga nyoka na nge, hawatawadhuru. Anasema mtakula chenye kufisha, hakitawadhuru. Kwa nini? Mamlaka umepewa. Yesu aliwatuma wanafunzi wake 70, anawaambia nendeni, akawapa mamlaka ya kutoa pepo. Mamlaka. Unapomkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi maisha yako, unapokuwa ni mtu wa maombi, unakuwa ni mtu mwenye mamlaka. Ndio maana kuna sehemu unasoma kwenye Injili anasema Yesu alipokuwa anahubiri na neno lake alikuwa anaongea kama mtu mwenye mamlaka, na wale watu walikuwa wanamsikiliza wakijua huyu ni mtu aina gani, mbona anaongea kwa mamlaka. Akawaambia siku moja, mamlaka yangu si ya kidunia hii, ufalme wangu si wa kidunia hii, ufalme wangu ni wa kimungu. Sikia mtu wa Mungu unaisikiliza asubuhi ya leo ya kwamba mamlaka yako inatakiwa iwe ya kimungu. Ikiwa ya kimungu, nakwambia utaingia kwenye decisions ambazo watu watafanya vikao, lakini wewe through prayers utashiriki vile vikao, utatengua tengua maamuzi yao, watafuata maamuzi ya Mungu kwa sababu kuna mtu unaomba. Uzuri ni kwamba watu tuliookoka tunaishi rohoni na mwilini. Mi naweza nikawa hapa Dar es Salaam, lakini at the same time nikawa Marekani. Kwa nini? Unapokuwa katika roho unaweza kusafiri katika ulimwengu wa roho. Kwani unashangaa nini? Mbona wachawi wanasafiri huko angani na huwaoni? Spiritual things they are unazielewa kwa namna ya kiroho. Unaweza ukawa hapa unaomba ukaonyeshwa vitu vilivyoko Moshi, ukaonyeshwa vitu vilivyoko Mwanza, ukaonyeshwa vitu vilivyoko sijui wapi. Ulimwengu wa roho unakupa kutawala, unakupa mamlaka. Wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanahubiri, Mafarisayo wakamwambia, ni kwa jina gani na kwa mamlaka gani mnaweza kuhubiri? Kwa mamlaka gani mnatoa mapepo?
Mamlaka yao haikuwa ya mbinguni, haikuwa ya duniani, ilikuwa ya mbinguni. Once you have heaven authority, utamiliki na kutawala popote unapokuwa. Utakaa hapa leo, una ratiba ya kwenda ofisi fulani, utacommand in spirit, utaomba kibali na kuambia ukifika kila mtu atakupokea kama mfalme. Waanza kusema huyu mtu ni nani? Mbona tunamsaidia hivi? Una mamlaka ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Esther 10:3. Esther 10:3 anasema, kwa maana Mordekai Myahudi akawa wa pili wake mfalme Ahasuero na mkuu wa Wayahudi, amependeza mbele ya jamii ya ndugu zake, ambaye aliwatafuta watu wake wema na kuiangalia hali njema ya wazao wao. Mordekai anapewa mamlaka, anakuwa chini ya mfalme na yeye anaanza kuamuru. Hebu acha uombe, acha tuombe. Ukiona nguvu za maombi zinapungua, chochea, mwambie Bwana, leo ninafunga, wiki hii nitafunga, mwezi huu nitafunga. Nachotamani spiritual power ambazo zitanipa kumiliki na kutawala, zitanipa mamlaka ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Unalialia kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu hujajua position ulionayo. Kaa kwenye maombi. Ukikaa kwenye maombi hakuna kitakachokushinda. Vitu kabla vijatokea utaviona. Utakuwa na mamlaka ya kuzuia vitu. Watoto wako wanataka kuwa attack, utaona kabla havijatokea. Kanisa ni kwako kuna kitu adui anataka kupanda, utaona kabla havijatokea. Una mamlaka ya kimungu na utaamuru viondoke, kwa sababu tumepewa ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo kutoka kwenye position ya kuhani unaweza ukasimama kama mfalme. Anasema kwenye Ufunuo 11 mstari wa 6 ya kwamba nao wana amri juu ya nchi, wanaweza kugeuza maji na kuwa damu na kupiga kwa kila pigo kila watakapo. Unapokuwa ni mtu wa maombi, wewe unakuwa na mamlaka ya kimungu. Nikupe mfano mmoja kabla hatujamaliza. Eliya tunaimsoma kwenye Biblia. Yeye hakuwa mfalme, alikuwa tu ni nabii anayeomba. Lakini neno linasema kwa neno lake alizifunga mbingu, mvua haikunyesha kwa miaka 3.5. Na kwa maombi yake aliweza kuirudisha mvua ikanyesha. Ukisoma neno anasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba kwa bidii. Acha na sisi tuombe kwa bidii. Once we are approaching the second annual of this year 2023, let us boldly and stand firmly before the Lord by prayers. Hallelujah. Maombi yanakurudishia mamlaka. Natamani nimalizie hii point ili kesho tuanze somo lingine. Maombi yanakupa uwezo wa kuharibu kila nyaraka za mashtaka dhidi ya hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu kile cha Esther mlango wa 8, nilikusomea pale mstari ule wa 3. Esther akasema na mfalme mara ya pili, akaanguka miguuni pake, akamsihi kwa machozi ayaondoe madhara ya Hamani Mwagagi na shauri alilowafanyia Wayahudi. Ndipo mfalme alipomnyoshea Esther fimbo yake ya dhahabu, basi Esther akaondoka akasimama mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka endelea kusoma huku chini, nataka uone nini. Ukisoma kitabu cha Esther utagundua kwamba kabla tamko la kuwaua Wayahudi halijatoka, ilitangulia kutengenezwa sheria. Kwa wale ambao mmesoma sheria mnajua hichi kitu, mtanielewa vizuri. Yaani kabla hujaanza kutekeleza kitu fulani kwenye nchi popote, lazima utengeneze kwanza sheria ambayo ndio itaangaliwa kama msahafu, sijui nisemeje, kama kitu cha kuwaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Sheria zitapelekwa bungeni, zitapitishwa, ndipo utaanza kutumia ile sheria. Huwezi kwenda kumshtaki mtu bila kuwa na sheria. Na huyu Hamani hakuweza kuwaua Wayahudi mpaka alipopitisha sheria. Kwa hiyo baada ya Esther na Mordekai na Wayahudi kuomba, Esther anapata kibali, Mordekai anapata kibali. Esther anasema, Mungu anamwambia mfalme, naomba unisaidie tuteketeze zile sheria zote ambazo Hamani alitengeneza ili kuwaua Wayahudi. Kwa sababu gani? Sheria ambayo imetengenezwa huwa inasimama.
Hata watu wakifa ile sheria ipo. Kwa hiyo Esther alijua hata mfalme Ahasuero akiondoka, ye malkia pia anaweza akaondoka kwenye position. Ile sheria itaendelea kusimama na kushikilia maisha yao. Wayahudi watakaokuweko kule watauawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma wakati kina Ezra wanajenga malango, wanajenga hekalu lile la Yerusalemu, wakati wakiwa uhamishoni, Mungu akaamsha roho ya Koreshi, wakaambiwa wakatengeneze malango. Utagundua kwamba walikutana na vita kubwa. Ile vita ya kina Tobia na Sanbalati, kuna kipindi walisimamisha ile kazi kwa miaka 3 kama sikosea, au 2.5. Waliposimamisha ile kazi, walirudi tena kule, wakakuta mfalme Koreshi ameshaondoka kwenye madaraka. Alikuwepo mfalme mwingine, nafikiri ni Artashasta au nani. Wakasema tunaomba upite kwenye mafaili yako, utakuta kuna sheria au kuna barua ambazo ziliandikwa zilizoturuhusu sisi tujenge hizi kuta, tujenge haya malango. Na kweli wanasema mfalme alipopekua kwenye mafaili yake alizikuta. Sikia mtu wa Mungu, kuna vitu ambavyo vinaandikwa kwenye maisha yako spiritually. Unapoomba Mungu ukapata kibali, usilewe na ushindi wa dakika moja. Ukishashinda vita hii, nenda extra mile, nenda karibu kila nyaraka ambazo umeandikiwa, hati zozote za mashtaka zilizofanyika sheria katika ulimwengu wa roho, ukishaziharibu na kuziteketeza, you can go on. Maombi yanakupa nguvu ya kushughulika na sheria zozote zilizowekwa katika ulimwengu wa roho na kuziharibu. Na ukishaziharibu ukaziteketeza, unaenda kuachilia damu ya Yesu kwenye hatima yako. Na adui hata akija akiwa anatafuta mahali pa kukushtaki, akiwa anatafuta sheria ya kukushtaki, haioni tena. Kwa sababu gani? Ulishaiteketeza. Kwa njia gani? Kwa maombi. Haleluya. Nenda mbele za uso wa Bwana, mwambie Bwana, naomba nirejeshewe mamlaka yangu iliyoibiwa na adui. Naomba nirejeshewe uwezo wangu ulioibiwa na adui. Teketeza hati zote za mashtaka zilizoko mbele yako. Wengine wanatembea wameandikiwa hati za mashtaka za familia yao kwamba hapa uvuki. Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Daudi alipotaka kuvunja historia ya nyumba ya baba yake ya kwenda kumuua Goliath, alipakwa kwanza mafuta na Samuel. Kuna mali utavuka bila nguvu ya Mungu kukusaidia. Kuna watu ambao nyinyi ni wa kwanza kuanzisha biashara kwenye familia zenu. Kuna viwango hutavuka mpaka upambane kwanza na mamlaka zote au na hati zote zilizoko mbele yako uziteketeze. Kuna watu kwenye elimu, kuna watu kwenye huduma, kuna watu kwenye ndoa. Kuna mtu alikuwa anasema kwenye familia yetu watu hawaolewi, na wakiolewa tu wanakaa kidogo wanaachana. Wewe unapotaka ku break the rules, you need power of Holy Ghost. Urudishiwe mamlaka yako, upambane. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa uaminifu wako ulio mkuu sana Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa kutembea nasi katika siku hizi 7, e Bwana, za maombi haya ya somo hili linalosema umuhimu wa maombi katika kurejesha hatima yako. Ninajua kuna watu umewarejeshea hatima zako. E Bwana, ninaomba uwape nguvu ya kuendelea kuzimaintain, ya kuendelea kuzishikilia, wasiziachilie Bwana. Mamlaka zilizoibiwa warejeshewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hati zozote za mashtaka zilizokaa mbele yao ili kuwazuia kusonga mbele, katika jina la Yesu tunaziteketeza kwa moto wa damu ya Yesu. Moto ulao ushuke uteketeze hati zozote zinazosema ya kwamba hawatafanikiwa, zinazosema ya kwamba hawatakutumikia, zinazosema ya kwamba hawataolewa, zinazosema ya kwamba hawatasoma. Katika jina la Yesu tunateketeza hizo hati, hati za kuzimu, hati za madhabahu za kifamilia, kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu, in the mighty name of Jesus. Kila kuta zilizowekwa mbele yetu tunapeleka nguvu ya damu ya Yesu zikaanguke katika jina la Yesu Kristo. Kila mipaka tuliowekewa, kila uzio tunateketeza kwa fire of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus we pray, we believe and receive. Amen. Tunapoenda kuomba kwa ajili ya sadaka, andaa sadaka yako, unaweza kuituma kupitia 0758 940 388, 0758 940 388.
Ni namba ya Vodacom. Namba ya Tigo ni 0714607242. Jina ni Lydia Mcharo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, watoto wako tunapokwenda kukutolea sadaka zetu, ninaomba Bwana umbariki kila mmoja ambaye umempa moyo wa kupenda kutoa sadaka asubuhi ya leo. Baba, anapoomba maombi yake kwa ajili ya somo tulilohitimisha, ukapate kumvusha, ukapate kumtunza, ukapate kumwonekania, ukampiganie kila vita iliyoko mbele yake. Hati zozote za adui ambazo ameziandika mbele yake zikapate kuachanwa, zikapate kuteketezwa kwa damu ya Yesu, akawe mshindi na zaidi ya kushinda. Ninaomba roho ya neema na kuomba kwa kila mmoja ambaye anauachilia moyo wake madhabahuni pako kwa njia ya sadaka, ukamguse Bwana akapate kuomba bila kukoma, ili kurejesha hatima yake na ya vizazi vyake, kizazi cha tatu hata cha nne, katika jina la Yesu. Maana umesema unawarehemu maelfu maelfu wakupendao. Bwana, ninaomba yoyote ambaye anautafuta uso wako Bwana na ametoa sadaka yake ukamkumbuke katika jina la Yesu. Na wale ambao hawakuweza kutoa Bwana, ukawape kutoa siku nyingine. In the mighty name of Jesus, we bless our day, we bless our work, we bless our business, we bless everything which we have to do this year, this day, oh Lord Jesus. We bless our country in the mighty name of Jesus. We pray, we believe and receive. Amen.